Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Penzi mtazamaji wa Khidma TV, biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa dakika chache hizi tutaenda kuielezea salatul istikhara, swala ya kumtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah bin Jabir raza Allah zimshukia juu yake, anatupokelea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yuallimuna duaul istikhara kama yuallimuna sura min alqurani. Ilikuwa Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, akitusomesha na kutufunza dua ya kumtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala kama vile anavyotufunza sura katika Qur'ani. Hii swala ina kazi gani? Swala hii kwanza hukumu yake ni sunna. Anaiswali mtu kumtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo anataka kulifanya na analitamani, lakini anataka apate usahihi wa lile jambo, ni jema au sio jema, lina maslahi na yeye au halina maslahi na yeye, litamdhuru au litamnufaisha. Anamwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala huu ushauri na kumuomba Allah amuongoze katika maamuzi sahihi na mazuri. Liwe jambo lenyewe linahusu maisha kama vile ndoa kwa mwanaume na kwa mwanamke, linahusu maisha kufanya kazi kwa mwanaume na mwanamke, kuhama makazi, kununua chombo, kununua kitu na mengineyo ambayo ni maamuzi yanahitaji upate usahihi ili usije ukapata hasara. Kwa sababu kuna mambo ukiyachukulia waamuzi ukafanya maamuzi haraka, wewe bila shaka unaweza ukakosea kama binadamu. Lakini unatulizana, unamtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala, alafu kisha unaenda katika maamuzi. Swala hii ni muhimu sana, na umuhimu wake uko katika kuchukua maamuzi ya kitu kikubwa. Kama tulivyotolea mfano, wanasema Waswahili, bora ukosee kujenga lakini usikosee kuoa au kuolewa. Sasa haya maamuzi ya kumkubali mtu aje katika maisha yako awe ni mwenzi wako inahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu ambaye anajulikana wema wake kwa mtizamo unaoonekana usoni mwake au kwa kuonana naye kila siku. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anatawalia yaliyo siri na yaliyo dhahiri. Hamna anayefahamu usiri wa watu isipokuwa mtu mwenyewe na Mola wake. Sasa mfano wa vitu kama hivi ndiyo ambayo unatakiwa umshauri Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu unataka umpose kama kijana wa Kiislamu, au mtu amekuja amekuposa binti wa Kiislamu, unamshauri Allah subhanahu wa ta'ala takriban mara kadhaa, hata mara tatu, hata ikifika zaidi ya hapo, ili moyo wako uchukue maamuzi kwa kutulizana na kuwa na yakini na kukinai na kile unachokichukulia maamuzi. Sasa hii swala tutaenda kuielekeza namna ya kuswali. Swala hii ni rakaa mbili tu peke yake. Swala hii ina rakaa mbili tu, ambazo rakaa hizi unaziswali kama unavyoweza kuswali swala yeyote ile ya sunna, si za fardhi. Usije ukachukua istikhara yako ikaiweka kwenye swala ya alfajiri. Hapana. Ghaira alfaridha, anasema msimuliaji wa hadithi, unatakiwa uswali swala yenye rakaa mbili isiyokuwa ya fardhi. Ni wewe unatenga muda, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe jioni, iwe asubuhi, ni ule muda ambao utakaochagua wewe. Lakini kuna nyakati bora za kuitikiwa dua. Ni zipi zile nyakati bora? Ni zile nyakati za usiku au Siku ya Ijumaa baada ya alasiri. Tafuta zile nyakati za kulenga shabaha ya dua yako, hasa theluthi ya mwisho ya usiku ndio bora zaidi. Huu ni ushauri nakupa, kwani Mtume SAW sallam anatuambia hakika kila siku Allah Subhanahu wa Ta'ala huteremka na huwauliza waja wake, ni nani mwenye maombi nimuitikie, ni nani mwenye hitajio nimpatie, ni nani mwenye madhambi nimsamehe. Hii ni wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala theluthi ya mwisho ya usiku. Sasa ukiwa na hitajio lako lipeleke wakati huo wa usiku. Nitaenda kuielezea swala hii kwa matendo, alafu kisha wanasema wanachuoni, je, dua hii huwa kabla ya salamu au baada ya salamu? Wapo waliopendekeza ndani ya swala kwenye sijida, na nitatolea mfano, na wapo waliopendekeza nje ya swala, na hii ndiyo kauli ya jumhur alulama, jopo kubwa la wanawachuoni, kwa sababu matamshi ya hadithi yanasema thumma yad'u, ataswali, yusalli rak'ataini, ataswali rakaa mbili, thumma yad'u, baada ya kumaliza rakaa mbili. Mtume ametumia neno thumma ambayo kwenye utaratibu wa lugha unamaanisha baada ya kitendo hichi ndicho kinachofuatia. Baada ya kumaliza rakaa mbili unaomba dua yako. Kwa hiyo dua hii jopo kubwa la wanawachuoni wanaona kwamba inaswaliwa baada ya kumaliza rakaa mbili. Shekhe wetu Uthaymin rahimahullahu taala ametoa haya mapendekezo, na Ibn Baz na wengine katika wanawachuoni wa zamani kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanasema ni baada ya kutoa salamu. Tutaswali rakaa mbili baada ya swala, kisha tutaiomba hii dua ya istikhara, nawe utatakiwa kuihifadhi kama unavyoweza kuhifadhi Suratul Fatiha au akthar min dhalika, au zaidi ya Suratu Al-Fatiha. Nitahirimia kuswali swala hii ya sunna na nitaswali rakaa mbili za wazi ili kuonyesha kwamba unatakiwa uswalije. Ndugu yangu Muislam, kama ambavyo na kila swala unatakiwa unuie, unadhamiria moyoni kwamba naswali swala hii kwa ajili ya kuja kuongea na Allah kuhusu lile ambalo naenda kulifanya, ili Allah anichukulie maamuzi na yeye anikadirie hili jambo, kama ni la kheri anikadirie nilipate, kama ni la shari anikadirie niweze kuepuka kuniepusha nalo. Baada ya kunuia utahirimia. Allahu akbar. Subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha illa ghayruka. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a min shay'in ba'da.
Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahumma rabbana wa bihamdik, subhana al-malikul quddus, subuhu quddus rabbul malaikati war ruh. Allahumma bika aslamtu wa bika amantu wa bika tawakkaltu. Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwara wa shaqqa sam'ahu wa basara. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni wa'fu anni wa akrimni wajburni warzuqni warfa'ni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'a Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a min shay'in ba'da. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Hapa unaweza ukaomba dua yako ya istikhara kwa rai ya wale ambao wanaona unaomba ndani ya swala. Unasoma dua ifuatayo: Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alazim. Allahumma anta taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr khayran li, unalitaja hilo jambo kwa maana ya kama ni zawaji, kuoa, kwamba fulani ambaye anataka kunioa au fulani ambaye anataka nimuoe. Unamwambia Allah, in kunta ta'lamu anna zawaja li fulan khayran li fi dini wa dunyaya wa maashi wa aqibatu amri faqdurhu li wa barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna zawaja li fulani sharran li fi dini wa maashi wa aqibatu amri fasrifni anhu wasrifni anhu wa qaddiru alkhaira haythu kana. Hii ndio dua ya istikhara. Ukishaiomba unarudi kuja kukaa tahiyatu. Tahiyatu kama inavyojulikana, attahiyatu almubarakatu attayibatu lillahi wa salawatu. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma a'inni bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Unaomba dua yoyote au unaweza ukairudia dua ya istikhara hapa hapa tahiyatu kabla ya kutoa salam kwa kusema Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu hadha al-amru khayran li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri faqduruhu wa yassirhu li thumma barik li fi. Allahumma wa in kunta ta'lamu sharran li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri fasrifni anhu wasrifhu anni waqdur li alkhairu haythu kana. Hii dua unaiomba hapa, alafu kisha unatoa salamu yako upande wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Au ukiwa hapa tahiyatu, baada ya kuswali, ndipo wanawachuoni wanasema unaelekea kibla, kisha unaomba hii dua kwa kuinua mikono yako na kumwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala, na unamuomba hii dua ifuatayo: Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wala aqdiru wa ta'lam wala a'lam wa anta allamul ghuyub wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu hadha al-amru khayran li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri faqduruhu wa yassirhu li thumma barik li fi. Allahumma wa in kunta ta'lamuhu sharran li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri fasrifni anhu wasrifhu anni waqdur li alkhairu haythu kana. Maana yake nini hii dua? Hii dua ina maana nzito ndugu yangu mtazamaji. Allahumma inni astakhiruka biilmika, ewe Mola wangu nakutaka ushauri, nakutaka unichagulie kwa elimu yako. Wa astaqdiruka biqudratika, na nakuhitajia unikadirie kwa uwezo wako, na kuomba msaada wako, uwezo wako, na kuomba uwezo wako kwa uwezo wako. Wa as'aluka min fadlika alazim, na kuomba kutoka katika fadhila zako zilizokuwa kubwa. Fa innaka taqdiru wala aqdiru, wewe una uwezo na mimi kama mja wako siwezi. Wa ta'lam wala a'lam, na wewe unajua na mimi sijui. Wa anta allamul ghuyub, na wewe ni mjuzi zaidi ya vile vilivyojificha. Allahumma in kunta ta'lamu hadha al-amru khairan li, ikiwa wewe Mola wangu unajua hili jambo lina kheri na mimi, fi dini, katika dini yangu, wa maashi, na katika maisha yangu, wa aqibatu amri, na baadaye, faqduruhu li, naomba unikadirie mimi hili jambo. Faqduruhu li, naomba unikadirie, wabarik li, na unibarikie. Yani sio ukadiriwe tu, ulikadirie na pia ulibariki. Naomba unikadirie na pia unibariki. Na hapo unaomba vitu vifuatavyo. Unaomba katika liwe na kheri katika dini yako na maisha yako yote, na mwisho, na ikiwa ni la shari, unamwambia Allah, ikiwa lina shari katika dini yako na maisha yako na baadaye, niepushie nalo na uniepushe nalo, na lenyewe mimi uniepushe nalo na lenyewe pia uniepushe na mimi. Sio wewe unaliepuka alafu lenyewe linakufuata. Yani unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe nalo wewe, alafu na lenyewe pia akuepushe na wewe. Waqdur liyal khair haithu kana, na pia sio tu niache tu nikiwa na manga manga, unikadirie kheri Popote iliko, wabariku li fi, na pia hiyo kheri utakao nikadiria unibariki ndani yake, hiyo kheri iwe ina baraka. Hii ni dua nzito sana, na lau ukiizingatia hii dua na kile unachomuongelesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na unachoongea nacho, ni jambo zito na ni jambo kubwa. Wewe unataka kuoa, unataka kuolewa, unataka kuhama mji kwenda mji mwingine, unataka kuajiriwa, unataka kuajiri mtu, unataka kujenga, unataka kuuza nyumba, unataka kununua nyumba, lazima umtake msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mambo mazito. Unataka kununua kipando, inawezekana hicho kipando kikawa na shari na wewe. Unataka kukiuza, inawezekana ukateseka baada ya hapo. Kwa ni katika mambo makubwa, sio kwenda kununua pipi na kijiko, la, ni vitu ambavyo vinatakiwa viwe na upeo mzito katika maisha yako, vina nafasi katika maisha yako, na ndiyo maisha yenyewe. Ni vile vitu ambavyo viko katika engo nne ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kukadiriwa mambo manne, huyu amepewa kheri yote ya dunia. Ukikadiriwa mke mwema, wewe umepewa kheri ya dunia. Ukikadiriwa nyumba pana, umekadiriwa kheri. Ukikadiriwa kupata kipando kizuri, wewe umekadiriwa kheri yote. Wewe ukakadiriwa jirani mwema, pia wewe umepewa kheri yote katika dunia. Kwa haya ni mambo ambayo yameshika maisha ya mtu: mke, mume, makazi, kipandwa na wale watu waliokuzunguka. Wanatakikana watu wawe ni watu wema. Kwa haya ni mambo ya kumtaka ushauri Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si katika ibada. Ibada huwezi kumtaka istikhara Allah kwa ajili ya kusali sala tano. Hizi ni za wajibu na za sunna, wewe unatakiwa utekeleze. Ishatoka amri, hakuna kutaradadi wala kusitasita. Moja kwa moja umesikia amri ya Mtume, innama amruna idha, hakika jambo letu tunasema sami'na wa ata'na. Akituamrisha Allah na mtume wake, sisi tunasema tumesikia na tumetii. Sio nafanya istikhara kwenye swala tano, sio nafanya istikhara kwenye kufunga Alhamisi na Jumatatu, sio nafanya istikhara kwenye kutoa sadaka. Pale unatoa tu katika mambo ya kheri. Ama haya mambo ambayo ni maisha, lazima umtake ushauri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natumai umeshanielewa ndugu mtazamaji, na tunamuomba Allah taufiki ya Allah kutupatia ujira ya hichi tulichokifanya, na wewe Allah kukupatia elimu na kukuelewa na kukifanyia kazi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.